Tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana, tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana.
Inasikitisha sana.
Inasikitisha kwa wanasayansi mnaposema Mungu hayupo, na wapumbavu wanaamini Mungu hayupo. Mkifa hela mumkute yupo, mtasema nini kama sio mshtuko? Shauri yenu, mi simo mchanga pwani huo, Mungu hana kipimo.
Inasikitisha sana.
Kwa wabunge mnakwenda bungeni kisha mnatoka nunge, na inakuwa vibaya kwa mbunge wa Mtwara unaenda kuishi bara, wale waliokuchagua unawaona mafara, na wengi wenu bungeni mnarara.
Inasikitisha sana.
Kwa Miss Tanzania tukikusalimia unatuchunia, eti sababu una English figure ndio unaolingia waufahamu. Hata Rais akimaintain figure atakuwa Miss Tanzania, even Amina Chifupa akimaintain msosi atakuwa na English figure, ya nini kutuchunia? Salamu eti mimba dada.
Inasikitisha sana.
Kwa mapadri pamoja na mashehe na viongozi wa serikali wanapokufa kwa ukimwi tunatangazia wamekufa kwa TB. Hivi sisi waumini mnatufanya tuna akili, na kwa taarifa yenu toka awali tulishawabaini.
Inasikitisha sana.
Tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana, tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana.
Ingesikitisha sana.
Kama Mungu angetoa ruhusa nani wa kufa, nadhani serikali ingeteua watu wa kuwaua ili Nyerere asipate kufa. Na wapumbavu wanajuta eti kwa nini Nyerere amekufa, wanaona ni heri wangekufa atumie ili Nyerere baki anapumua. Hivi Mungu mnamfanya akili zake zimepungua au mnataka moto kuungua?
Ingesikitisha sana.
Kama mwanamke angepata mimba pasipo mwanaume, hakika dharau zingetupata sisi wanaume, tungewafulia na kuwapikia na uyaya ungetuvamia, lakini sifahamu kama tungekuwa na maziwa. Ama kweli Mungu wa maajabu ndani ya hii dunia.
Ingesikitisha sana.
Kama kusingekuwa na kufa duniani, nadhani tendo la ngono tusingefanya kwa kudonyoa, na kondomu za mpira wala zisingetuokoa, labda zile za chuma ndio zingetuokoa, na duniani tungejazana, pangekosekana hata pa kukohoa.
Ingesikitisha sana.
Kwa muda huu mwafaka, kama Yesu atashuka duniani, Wapalestina waseme Yesu ndio wa kwao, Waisraeli waseme Yesu ndio mwenzi wao. Jenge kwaje kwa sisi Afrika? Jesus tungemwita angetika, au angekunja ndita alafu kasi angepita.
Ingesikitisha sana. Ingesikitisha sana.
Tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana, tunatesana sana, oh, inasikitisha jinsi navyofanya Mwenyezi Mungu pia namshangaza. Tunatesana sana tena sana.
Inasikitisha sana.
Kwa serikali mnapotangaza eti kondomu zimebaki 500,000, wakati wakazi wa Tanzania tupo milioni 35. Kwa hesabu ya haraka haraka nadhani wanaume tupo milioni 25, watumiaji wa kondomu milioni 15. Zitatusaidia vipi hizo kondomu 500,000? Au mnataka tutumie mifuko ya Rambo?
Inasikitisha sana.
Kukufuru mbele ya hadhara, eti ni bora kuzaliwa paka Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Hii unakufuru na Mungu unamsikitisha.
Inasikitisha sana.
Kama kweli Walidi una HIV, vipi boyfriend wako nakutana naye kimwili naye ana HIV? Na yule kiongozi wa bendi fulani naye ana HIV? Au ndio unatutega akili upato maarufu siokuwa na diri?
Inasikitisha sana.
Kama Dully Sykes mnamsema vibaya, eti yeye mwanasesele. Inspector je, mtamwitaje? Na kwa nini mwaite wanasesele? Au kwa sababu kimuziki kidogo wapo juu kwenye kilele, na Jaffarai apige kelele watu wacheze shere?
Inasikitisha sana.
Kwenda kutenda ngono kwa wara, wakati mke watoto homo wajara. Isitoshe wao na madabwada wakivaa ndara, siku hiyo wataonekana wameupara.
Inasikitisha sana.
Ninaposikia Mombasa wanaume kwa wanaume wameoana, eti wamefunga ndoa ili maisha kusaidiana. Mimi sifahamu inapofika usiku nini wanafanya, mi watu hao akilini wananichanganya.